Ya ndani, yule mtu wa ndani lazima atambue ya kwamba kuna nini ambacho natakiwa mimi kukiishi, kukifanya, kukitekeleza. Siwezi kufanya chochote kama sijajitiisha kwake. Kwa maanake umeme ukija alafu ukashindwa kupita vizuri kwenye kwangu mimi, hiyo ndio hitilafu inakuwepo. Kwa hiyo nakuta kwamba mimi nilikaa mahali ambapo sio kwangu, nilikaa kwenye nafasi ambayo sio yangu. Sizungumzie nafasi ya nje, nafasi ya ndani. Mimi nilijiweka kwenye kiwango ambacho sicho mimi. Ndio maana Biblia inatutaka tushuke. Yaani kushuka kwangu ndio uwezo wangu wa kujikabidhi kulingana na ile sufuri nilionayo, niweze kupokea zile watts zinazotoka kule kwa Mungu zikinifikia mimi, sasa ziwashe huku ndani yangu, ndipo zianze kupanda na mimi katika kile ambacho kinatakiwa sasa mimi nikifanya. Kwa hiyo ninaanza kupanda, kupanda maanake sasa nitaanza kuchanua, kuchanua maanake nitaanza kuona system yangu ya ndani inaanza kufanya kazi. Yaani kuna vitu ambavyo nilikuwa sivielewi, nitaanza kuona naanza kuelewa. Kuna vitu nilikuwa naona siwezi kufanya, nitaona naanza kuweza kufanya. Kuna vitu nilikuwa naona kama ufahamu wangu haukamati, nitaanza kuona naanza kukamata. Hitilafu ambayo inayotuzuilia kuweza kushindwa hata ile system ambayo imeconnect iweze kufanya kazi vizuri, unakuta shida inakuwepo. Ndio maana unakuta kunapokuwa na kitu kina umeme unakuja, umeme huko mpaka atafundi akija akitaka kutest, kitu cha kwanza atatest kule. Kiamua umeme haufiki sijui nini nini nini, atatest umeme unakuja, anapima na wana vipimo vyao, anaangalia, anasema umeme unakuja tena kiwango kile kinachotakiwa. Haya, ndio maana hata TANESCO wenyewe wakileta umeme ukija, kama wamefanya madudu yao huko, alafu wakawasha umeme, umeme ukaja kwa nguvu zaidi, unakuta hata kama ni friji nini inaungua. Unaona? Sasa kwa Mungu yeye ametuweka sisi tuwe kwenye kiwango fulani ili atupandishe kwa namna yake kulingana na umeme wake unavyokwenda. Nitatumia neno umeme tu, kwa namna system yake inavyokwenda. Kwa hiyo ili basi hiyo system sasa iweze kufanya kazi vizuri kwangu, mimi natakiwa kujikabidhi, nijitiishe. Kwa maana yake kujitiisha, kuachilia sasa system yangu ya ndani iwe tayari kupokea. Kwa maana yake kupokea, kwa maana yake hakuna kitu kinachozuilia. Kwa maana yake chochote ambacho kilisimama wakati fulani, kikawepo wakati fulani, na sasa kikawa kama kizuizi, kiwe hakipo. Ndipo sasa nitaiona ile connection freedom imekuja. Mimi nimeyaona haya hata kwangu pia. Nimeona hii kitu nasema sio kwamba mimi nazungumza tu, hata kwangu ilitokea. Lakini nikajikuta mahali nimepokea kitu ambacho nikasikia kama system sio kuvurugika sana, lakini kama vile imedumaa. Kwa maana yake kwamba mimi nimeconnect, lakini sasa umeme haufiki sasa, kwa sababu huku mahali kuna kitu chengine kimeingia. Sasa hicho kilichotokea nikajikuta kwamba hata iliniathiri mimi hata kwenye utumishi, kwamba hata ninaposoma Biblia mpaka nikasema mbona sasa hivi sielewi Biblia? Yaani nasoma ile catch up ilikuwa naikamata mwanzoni, sioni tena. Yaani unakuwa kama vile una struggle, unakuwa kama vile kama nimekuwa punguani, ama kama vile ninaanza kuingiwa na ugonjwa wa kusahau, kama vile sielewi. Hata kama nimekuwa nalisoma nalielewa, lakini najikuta kama vile sielewi. Kitu ni nini ambacho kilikuwa kinanitesa pale? Connection. Ile connection ilikata kule. Maana mimi nilipopokea nikasikia hii, ili switch off. Nilipo switch off kule sasa, ndio sasa mimi ninapotaka sasa kutumia kule na koroga koroga kule na koroga na soma neno nafanya nini, nakuta inagoma, inagoma, inagoma. Kila nikijaribu hivi naona kama vile sielewi. Nikakemea kemea we, nikakemea, nikaomba, nikakemea, hakuna kitu kilifanyika. Nikaona kabisa kama kuna blanketi limekuja likanifunika hapa juu. Yaani likanifunika hivi, nikaniambia Elena lala hapo chini. Kama vile sielewi chochote. Najaribu kutafuta Yaani mpaka leo nafanya kama vile labda natoa mfano wa kusinzia. Nasinzia, ngoja nifanye hivi niangalie vizuri. Yaani natengeneza akili yangu ikae vizuri. Najaribu kupush push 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 kila kitu, nasukuma sukuma sukuma sukuma. Hili sasa nikae kama vile ufahamu wangu umetulia, inakataa. Kwa hiyo nazungumza kitu ambacho ndio hitilafu inakuwepo ndani ya ufahamu wetu. Kwa hiyo nikawa vile mpaka saa ingine nafanya kichwa hivi ili niweze kama vile kurudi kwenye inakataa. Kama vile hujaweza kuandika hata mistari mitano, siwezi. Na nimekaa, sio kwamba nafanya vitu vingine ndio maana nimeshinda. Nimekaa kwenye hicho, lakini connection haipo, maana switch imezimwa. Na switch kwa sababu imezima kule mahali inapokea umeme ndio uje uconnect sasa, ndio uanze kuachilia, hauji kwa sababu kuna kitu kimekaa hapo kimezuia. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka siku nikatafuta, nikasii, nikakigundua. Nilipokigundua kilihitaji maamuzi tu, na kinahitaji maamuzi hata kama wewe uko hivyo ama kama kiko kwako. Kilinihitaji maamuzi tu ya kusema mimi kuanzia leo kwanza natubu na naomba rehema. Na kweli niliona makosa yangu niliyofanya. Kitu gani nilikipokea? Natubu. Kwa sababu kwanza nilipokea hichi kitu bila hata kukuuliza, bila nini, alafu mimi nikakimbia nacho. Yaani kama vile nikajihalalisha ndani yangu. Kwa hiyo kumbe kuhalalisha kulikuwa na switch off kwangu. Nikaomba rehema, nikamwambia Bwana nisamehe na unitakase kwa damu yako takatifu. Na kuanzia leo natoa tamko langu. Nikaanza kusema kinyume na hicho nilichopokea na huyo aliyenipa, yani wapi nilipokea, kwa nani nilipokea. Nikatoa matamko yangu ambayo niliweza kutoa, na nikamwambia Bwana nisamehe na unirehemu, na nikafunga ukurasa na ikazibuka. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Pakazibuka. Nilivyorudi kuja kukaa tena nikaona mpaka mwenyewe, yani nilikuwa kama kichaa, nikasema sasa si ndio hivi, si ndio hivi, Bwana umerejea. Niko peke yangu lakini napiga kelele kama mwehu. Kama vile naona kama vile nimerejelewa. Sasa kujikabidhi ni jambo moja. Nimeeleza kwa maneno marefu kidogo, lakini nilitamani mtu aweze kuelewa na maanisha nini, usije ukaokota kitu tofauti. Kujikabidhi ni jambo moja. Unaweza ukajikabidhi ukashindwa kujitiisha, kwa sababu kuna kizuizi kinakuzuia usijitiishe. Ama hivyo katika chochote kile, lakini kuna kizuizi. Hicho kizuizi kinategemea kwamba kilipatikanaje, kilikujaje. Mimi nimeeleza cha kwangu kilikuwaje, kikaniondoa kwenye kujitiisha. Najiona nipo vizuri, yaani najiona nipo. Na ngoja nikuchekeshe, Roho Mtakatifu hakusitisha huduma zake kwangu, hakusitisha. Ambapo ndio uelewe kwamba inaweza ikamchukua mtu muda mrefu asielewe kwamba ana hitilafu ndani yake, kwa sababu kuna vitu ambavyo Roho Mtakatifu ataendelea kufanya ambavyo haviathiri hicho, yeye ataendelea. Lakini hicho kilikuwa kinaniathiri mimi nini? Labda nikielezee hivi. Hicho kilikuwa kinaniathiri mimi nini? Kwa sababu tayari ndani yangu kuliingia mchanganyiko, na ule mchanganyiko ulikuwa sasa kama ule mlango wa Bwana ungekuwa wazi, chochote ambacho angekiingiza kingekutana na ule mchanganyiko, alafu na akili yangu ningetengeneza bomu la kwenda kulipua watu, kwenda kuangamiza watu, kuharibu watu. Maanake sasa ningekuwa na mchirizi wa upande mmoja na mchirizi wa upande mmoja. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Vitu vingine vinahitaji maamuzi. Ilinipa kufanya maamuzi magumu sana, na niliacha kitu kilikuwa ni cha maana. Sasa kuna vitu kama hivyo kwenye wokovu wetu. Sasa mimi nimezungumza habari ya huduma ya utumishi, lakini kwenye wokovu wetu kuna hitilafu ambazo zinatokea, zinakuwepo kwa sababu moja ama nyingine ya aina ya maisha ninayoishi, mazingira niliyoko, hali zinazonizunguka, hivyo watu ambaye tunafahamu wanaonizunguka, ninaokuwa karibu nao, wanaweza wakawa chanzo na sababisho cha hitilafu hiyo kusimama na mimi, yani kuwa na mimi. Alafu nikajikuta kwamba kuna kitu nataka kukielewa lakini siwezi kukielewa. Na kwa nini sielewi? Sijui kwa nini sielewi. Lakini kumbe kile ambacho kinasababisha mimi nisielewe ni kipo, ila mimi sijakijua ni nini. Kuna kitu nataka nifike niweze kukifanya. Kuna mahali naona kabisa kwamba hapa natakiwa kufika hapa, lakini naona siwezi kufika.
Yaani hata nikijaribu siwezi, kwa sababu kuna hitilafu ipo, na kama kuna hitilafu katika ile mahali ambapo natakiwa kupita, ina maana kwamba ile njia inafungwa, na ile njia ikifungwa inakuwa mimi siwezi tena kwenda. Ndio hapo sasa nitaomba, nitafanya hivi na hivi, na sijasema tusiombe. Nitaomba, nitafanya kitu atakachofanya Mungu atakuletea Elihu kama alivyofanya kwa Ayubu. Ayubu, kitu ambacho kilimfanya hitilafu ikatokea kwake alipowasikiliza wale wapambe, kina Temani, kina Elifazi, wale walionyesha lile tatizo ni kubwa sana kiasi ambacho Ayubu hajatambua kwamba ile tatizo ni kubwa. Kwa hiyo wao wakafanya mfano wa mchezo wa kumfanya Ayubu atambue kwamba jamani, kumbe hichi kitu ni kikubwa hivi kwangu. Kwa hiyo ndio walimfanya Ayubu akafungua macho mengine ambayo hakustahili kufungua, kama ambavyo shetani alivyomfanya Hawa akafungua macho ambayo hakustahili kuyafungua, akaona kile ambacho hakutakiwa kuona. Hitilafu ikatokea, kizuizi kikatokea, hata wakuweza kumuona Mungu. Kwa hiyo hata kama walikuwa ndani ya bustani ile kabla hawajafukuzwa, lakini walichotaka kukiona hawakuweza kukiona, kwa sababu kwanza hali walizokuwa nazo hawakuweza kumuona. Ndio walienda kutafuta majani yaweze kuwafunika angalau. Wao nafikiri kitu gani kwa kinawahangaisha? Ni ili waweze kusogea karibu yake yeye ambaye walizoea kuwa karibu naye. Kwa sababu sasa wanaona tuko hivi tunasogeaje mbele yake? Hebu tujaribu hivi, hebu tujaribu hivi. Tunataka kumfikia Mungu, tunataka kumfikia Mungu. Hebu tujaribu kufanya hivi, hebu tujaribu kufanya hivi. Wakafanya walichoweza kufanya, lakini haikufaa kwa sababu ile tayari ilikuwa ni hitilafu ilishatokea. Kwa hiyo walikuwa wamejikabidhi, kwa sababu bado walikuwa wanajua yule ni Mungu wao, lakini ile subjection, ule utiisho ulikuwa umeondoka, kwa sababu kujitiisha kwake Mungu ndio kunaachilia utiisho wake uambatane na wewe. Utiisho wake hauambatani na mtu ambaye hajajitiisha kwake. Utiisho, kujitiisha kwake Mungu ndio kunaachilia utiisho wake uweze kuambatana na mimi, kwa sababu utiisho wake hauambatani na mtu ambaye hajajitiisha kwake. Ndio kile tunachosema system zitakuwa hai, system zangu zitakuwa hai, hazitahitaji kupigwa handle, hazitahitaji kwanza hebu tufanye hivi, kwanza tufanye mazoezi alafu ndio hilo lifanyike, sijui tufanye nini ndio hilo lifanyike. Manake ina uhai wake upo, na ule uhai unapokuwepo ni automatic. Wakati huo kinapohitajika kinaachiliwa kitokee na kiweze kufanya kazi. Kwa hiyo tunaona kwamba kina Adamu, wakati Mungu amejitokeza sasa kawaida yake amekuja, haikuwezekana wao kuwa karibu yake, na hawakuweza mpaka Mungu anawaita, ni mko wapi? Adamu uko wapi? Kama umefanya kile ambacho hivi na hivi na hivi na hivi. Akasema badili hata ya kujibu anasema si huyu mwanamke ambaye umenipa. Ukishakuwa disconnected unaona chochote, hata kama Bwana atakuja vizuri. Ndio hata tunaziona ndani ya makanisa, mtu ana dhambi, anaishi na dhambi, lakini ni mkorofi. Bwana anakuja kama alivyomjia Adamu kawaida yake, anakuja na neno lake linakugusa wewe Esther, natoa mfano la kwako hilo neno, maana amekuja nalo yeye. Anakuja kwako leo asiseme na wewe kwa sababu kuna hitilafu ndani yako, ukorofi, kwa sababu umekuwa disconnected na yeye, unakasirika na kusema kwamba huyu naye sasa amezidi, kila siku kazi yake kusema watu tu, kusema watu, kusema watu. Kesho nakimbia kanisa. Kitu gani? Mtu yeyote aliyekuwa connected na uhai upo, umeme unatoka kule unakuja unaingia, sisi niko hai. Mtu hawezi kimbia kwa sababu ya kukemewa. Kukimbia manake ameshakuwa disconnected. Kwenye utiisho wa Mungu haupo. Ukijitiisha kwake, utiisho wako ukakaa na wewe, akakukemea, ndio unapomoka chini. Jamani, sina amesema Isaya 66. Mtu nitakayemtazama ni nani? Ni yule anayeshuka na kunyenyekea na anayepondeka, alisikiapo neno langu. Huyo ndio mtu ambaye amekuwa connected, amejitiisha kwake. Switch iko on, taa zinawaka, Feni ikitakiwa kuwashwa itawaka. Taa ikitakiwa kuwashwa itawaka. Chochote kitakiwa kutumika kinachotumia umeme kitawaka, kwa sababu umeme upo. Huko nyumbani si unaweka blender, si unaweka, itawaka. Huko nyumbani si ni jiko unataka kuwasha upike, litawaka. Huko nyumbani na matumizi ya vitu vingi ambavyo vinatumia umeme. Wakati wowote unapotaka kutumia chochote katika umeme ule, umeme ule utawaka, kwa sababu vile vyombo vimeshatiishwa, yani viko kwenye system, kwa sababu bili imelipiwa, umeme umenunuliwa, upo. Sasa mimi nikishajiondoa hapo, kwa sababu sikulipa, sikununua umeme, kwa hiyo niko disconnected. Ninapokuwa disconnected, ndiyo sasa shida tulizonazo leo sisi watumishi ndani ya makanisa. Watu hawataki kuambiwa kwa sababu wamejikabidhi, ndio maana wanakuja kanisani, lakini hawajajitiisha ili watekeleze wanayotakiwa kuyatekeleza baada ya kuja kanisani. Kwa hiyo mtu akija kanisani akasema, akaambiwa, anaondoka amekasirika. Kumbe ulikuja ili ufanye nini? Si ndio ulikuja ili usikie ukatekeleze? Sasa amekujia sasa wewe Esther, akasema na wewe ndio Adamu sasa. Anakuuliza sasa wewe, kwa hiyo ulikula lile hivi na hivi na hivi na hivi, ndio anasema dhambi zako. Wewe unasema si yule mtu hivi na hivi. Yaani mkorofi, mjeuri, badala ya kupomoka chini. Sasa huwezi pata upendeleo. Au ndio watu ambao hawawezi kupokea upendeleo. Yaani hawawezi kuiona neema ya Mungu na ule wema wake ukifanya kazi kwa jinsi ya kipekee katika maisha yao. Lakini kuna mambo ambayo yatabaki yakiendelea. Roho Mtakatifu hatakatisha. Kuna vitu ambavyo hata wenye dhambi wanavipata, utavipata tu. Anaweza akakupa chakula kwa sababu hata wenye dhambi wanapewa chakula. Unaweza yani atafanya vitu fulani fulani, lakini si kwamba kuna yale ambayo ni ya kwetu ambayo mtu mwenye dhambi hawezi kuyapata hayo. Hata akiomba hawezi kuyapata. Akiomba ndio ataelekezwa Elihu aje akamsaidie kwanza. Ndio Kornelio alipoomba, aliyokuwa anaomba kwa sababu hayakumstahili, ilibidi aelekezwe Petro aje amwelekeze yanayostahili kufanya, kwa sababu yeye alikuwa amejikabidhi tu, lakini hakujitiisha. Kwa hiyo kila kitu alichokuwa anapeleka sadaka zake, sijui nini nini nini, zilikuwa haziwezi. Yaani Mungu anamwangalia anasema, jamani, sasa hebu we malaika nendeni kwa Petro. Nendeni mkamwambie hivi na hivi aende kule. Tena mwambie aache ujeuri wa kusema ati kwamba wale ni mataifa. Maana wananitafuta na hawawezi kunifikia. Na mimi ni Mungu wa wote. Haya, wakati wa Paulo hayupo. Haya, nendeni. Na wewe nenda kwa nani? Kwa Kornelio. Mwambie atume watu waende kwa Petro. Haya, wanatumwa watu. Petro anamaliza maono anasikia. Unaziona connection za Mungu hizi. Anamaliza maono anasikia watu wanakuja. Nini mna shida gani? Na ameonyeshwa maono ya kuambiwa kwamba usije ukawaza ukasema ni mataifa wasiotahiriwa. Akaonyeshwa kwa mfano wa chakula, kula kila ambacho unachopewa. Ndipo akaenda. Sasa umepewa kwenda kuwahudumia hawa, nenda, nina watu wangu kule. Ndio akaondoka. Hao wanafika pale, halihubiri. Kumbe alikuwa sio Kornelio peke yake, watu 3,000 wakaokoka na wakabatizwa. Sasa kumbe mtu mmoja ambaye alikuwa hajajitiisha amebeba kizuizi cha maisha yake, hata kama anakuja kanisani, na cha maisha ya watu wengine. Kushindwa kujitiisha, hayo ndiyo yale yanayoonekana hata kuwafanya watu wakachukia wokovu. Watu wamejikabidhi, ndio maana wanaambiwa hata Jumapili kukimbilia kanisani, wanakuja mapema, wanaenda mapema, wanaitii, wanatoa sadaka, wanafanya hivi, wanafanya yote wanaotakiwa kufanya wanafanya. Lakini kushindwa kujitiisha ndiyo kumebeba kizuizi, si changu tu na cha watu wengine. Wale ambao walikuwa wamekusudiwa waokolewe.
Kornelio alikuwa amewazuilia. Yeye anatoa sadaka, anajua kwamba mimi nafanya vyema tu, nafanya vyema tu, nafanya vyema. Lakini alikuja kutambua wakati Petro alipofika mahali pale, watu ambao walikuwa hawakutazamiwa ndio wakaweza kupatikana. Sasa kanisa la Kristo, hili ni jambo la msingi sana la kuweza kulifahamu. Ambapo leo hii tunaiona sura na tunaona ni namna gani ambavyo ule upendeleo wa Mungu umeshindikana kuonekana kiasi ambacho twazomewa na wale ambao nitataja kwa jina la wasiotahiriwa. Ule utani alikuwa anaufanya Goliath, kuwafokea, kuwatukana Israeli, ni kwa sababu kulikuwa na hitilafu. Lakini alikuwepo mtu mmoja, huyo Daudi, ambaye ndiye aliyesimama vizuri na Mungu, aliyejitiisha na kujiconnect vizuri. System yake yote ilikuwa iko sawa. Ndio maana hata alipokuwa akichunga wanyama wa babake alifanya kwa uaminifu. Chochote alichokuwa anafanya alifanya kwa uaminifu, hata kama alionekana hafai. Unajua Daudi alitengwa kwa sababu alikuwa ni mtoto wa nje. Kwa hiyo katika kutengwa kwake bado alisema, hata kama mimi nimeonekana sifai kwenda jeshini, lakini wale ndugu zangu walionekana wanafaa kwenda jeshini, kwa sababu hii na hii, mimi nitafanya kwa uaminifu. Yeye alikuwa amewekewa ufalme na yeye hajui. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Amewekewa ufalme na yeye hajui. Sasa akafanya kwa uaminifu. Anatuma, peleka chakula hii nini, snacks, mabisi, mavitu vitu gani haya, peleka njugu na karanga na makorokoro, wapelekee ndugu zako kule jeshini. Wale ndio watoto ambao wanaonekana ni wasaa wa mkubwa Yese, wa mkondo, kwa sababu ni watoto wa haki, wako jeshini, lakini kule washakwama tayari. Ndio maana Goliathi aliweza kutukana taifa la Israeli na hakuna aliyeweza kumshinda. Ndio maana shetani anajichukulia watu, lakini kanisa tunashindwa kumnyang'anya. Alikuwa anatafakarisha Bwana leo asubuhi alfajiri, kama vile ananiambia, kama vile sijui anasema nini, lakini kitu kimoja tu ambacho nitakisema katika hayo ambayo alikuwa ameyasema, akawa ananionyesha ni namna gani ambavyo sasa hivi watu wake wanahitajika kupokea nini na wao wanapokea nini, kwamba kile wanachokipokea hakiwaandai kwa ajili ya maisha yanayokuja hapo mbele. Maana maisha tunapoelekea tunafahamu wote kwamba ni pagumu. Yesu haji kesho, ila tunaingia kwenye ugumu ambao ndio unakwenda kumleta Yesu sasa. Baada ya ugumu huo ndio Yesu anarudi. Katika haya sasa, haya ambayo watu wanasikizishwa hayawaandai kwa ajili ya kukutana na Bwana wao. Yanawapa tu taarifa ya namna gani ya kujiandaa wao kuishi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hayawaandai wao kuishi kwa namna fulani hapa, ili ndipo waweze kushinda kile ambacho kilichoko hapa duniani hapo kinapokuja kutokea. Yesu anarudi, na kurudi kwake haina maana usifanye kazi yako. Fanya kazi yako, ila jilinde kwenye kazi hiyo. Yaani wewe unapokuwa hapo unafanya kazi, linda nafsi yako na hiyo kazi. Wewe sijui uko na watu unakaa nao, linda nafsi yako na hao, kwa sababu katika mazingira hayo hayo ya kazi ndipo usipoweza kulinda nafsi yako katika mazingira hayo, utakapoingia kwenye, yani wakati tunaingia kwenye ugumu fulani, nafsi yako ikiwa imeshasombwa, utasombwa, utaenda, utajikuta umeshaingia na chako umepokea na umeshakana, na hapo hakuna cha kuja kuongozwa sala ya toba. Hapa hakuna tena, maana ukishachukua chapa hiyo ndio imetoka. Sasa na watu wengi hawajui hiyo.
Hawajui hivyo. Fanya kazi yako, fanya biashara zako, jilinde kwenye hiyo biashara unasema unafanya hivi. Jilinde nafsi yako na hiki na hiki na hiki na hiki. Unachofanya chochote hakikisha kwamba unafanya katika Bwana. Na yeye ndo atakubariki mpaka hapo atakapokuja. Atakapokuja akukute wewe uko tayari. Tayari kwa vipi? Umelinda nafsi yako dhidi ya maharibifu yaliyoko ulimwenguni katika hayo ambayo sisi twayaishi. Maana kitu ambacho watu hatujaelewa ni kwamba kama jinsi ambavyo shetani alienda kumfuata Hawa kuhusiana na kuharibu kile ambacho ndio Mungu alikuwa amekianzisha. Uumbaji ulipoumbwa, Adamu alipoumbwa na Hawa akatolewa kwenye ubavu wake, Mungu aliweka aina ya maisha ambayo maisha hayo yalikuwa yanabeba umilele, kulikuwa hakuna kufa. Kwa hiyo kama jinsi ambavyo shetani alivyokuja wakati huo akaingilia maisha hayo kwa kumdanganya, kusema na Hawa ili Hawa afanye tofauti, nafsi yake ichukuliwe. Alichokuwa anakitafuta pale ni nafsi ya Hawa kuondoka mahali kwenye nafasi yake. Kwa hiyo nafsi ya Hawa ikaondolewa kwenye nafasi. Ndio ile sura ya 3 naona mahali akasema Hawa akaangalia akaona akasema, mti wafaa kwa maarifa, watamanisha macho, alafu wafaa kwa maarifa. Kitu kilichokuwa kimegeuzwa pale, nimekuwa nikisema siku zote, ni nafsi. Shetani alishaihamisha nafsi. Sasa shetani akihamisha nafsi yangu akaipeleka huko duniani, huko kwenye vurugu mechi, nitafanya kwa mitindo ya huko, kila kitu ninachofanya nitafanya kwa mtindo wa huko, na siku Bwana atarudi atakuta mimi siko tayari. Kwa hiyo sasa hivi anachofanya shetani ni kile kile alichofanya wakati wa hapo. Ni nyakati tu zimebadilika. Na kila siku nikijaga hapa nasemaga kile alichofanya ndio hichi. Sisi tunakwenda naye ndio ile. Yaani hakuna shetani mpya na hakuna kusema ati kwamba hichi ni kipya. Kile ambacho alifanya wakati huo kuihamisha nafsi ya Hawa ndicho anachofanya sasa hivi, kuhamisha nafsi ya kanisa. Kanisa lisijiandae kwa ajili ya unyakuo katika yale maisha anayoishi. Kwa hiyo shetani anachokuja ni kwamba anamhamisha mtu kabisa, anamtoa. Akishamtoa ndipo wakati sasa anaogelea huko, ndio sasa Yesu anachukua kanisa lake anaenda anakule mawinguni, maana hata fika hapa chini ndio mtu useme kwamba mimi nitashika gauni lake nipande naye juu. Hashuki hapa, hatafika hapa, ataishia kule juu. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo tunaona kwamba sina namna nyingine isipokuwa kujitiisha kwake. Na hilo ndilo eneo gumu na zito linaloendesha kanisa leo. Kanisa linapata tabu kujitiisha kwa sababu tunapojitiisha, tumesema unajitiisha kwenye ile system. Sasa unapojitiisha kwenye ile system, ina maana ndio kwenye zile kanuni sasa, ndio kwenye zile amri zake, ndio kwenye yale maagizo yake ambayo watu ndio hawayataki. Kwa nini hawayataki? Kwa sababu nafsi zimehamishwa. Kuja kanisani shetani hana shida, yeye anakuachia ujikabidhi tu, njoo kwa bidii zote. Lakini mahali anapopahakikisha kwamba amepashika, kwamba huwezi wewe kutembea kama hapo hapajakaa sawa, ni kwenye kujitiisha. Sasa kitu anachokifanya ni hicho. Anapofanya hivyo, atahakikisha kwamba amechukua mamlaka dhidi yako. Anaichukua mamlaka dhidi yako kwa sababu kujitiisha kunamweka mtu mahali pa kupokea kibali, na kibali hicho ni upendeleo kwa Mungu. Sasa ndo nimejitiisha. Lakini ninapojitiisha, hakuna mahali kwengine pa kujitiisha, sorry, hakuna mahali yani tuna sehemu mbili tu ya kujitiisha, kwa maana kwa Mungu na kwa shetani. Ndio maana Yesu akasema jitieni nira yangu. Ukishajitiisha kwake Yesu, Unafungiwa nira yake. Ukishafungiwa nira ya Yesu, wokovu unakuwa mwepesi. Lakini leo wokovu ni mgumu. Ni dalili ya kwamba watu hawajafungiwa nira hiyo, kwa wale ambao wokovu ni mgumu kwao. Kwa sababu nafsi zao ziko kwenye mihangaiko, ziko huko, haziko mahali zinatakiwa kuwa. Ziko huko, ziko huko kwenye yuko mzunguko, mizunguko yao, Manzese, Kariakoo, wapi wapi. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo, mtu huyu anayekuwa hayuko mahali alitakiwa ajitiishi, ina maana sasa kibali kinakosekana. Ndio maana tuna watu tuliookoka ambao nimeokoka lakini sina kibali cha Mungu, na kwa nimepoteza kibali. Na nikipoteza kibali cha Mungu, mimi ni halali wa shetani, ni nyama ya shetani. Ndio wakati wowote shetani akitaka kunitumia kwa jinsi yoyote, hanaweza. Jamani, niulize kanisa, hatuna hao watu? Si tupo? Wapo. Hata sisi tulikuwa hivyo wakati fulani, lakini kwa neema yake tukakubali, tukaondolewa huko. Kwa hiyo umejikabidhi lakini huna kibali. Na kwa sababu sina kibali, kama sina kibali kwa Mungu, shetani ana uhalali na mimi. Yaani anapata uhalali wa kufanya kile anachotaka kufanya. Hapo ndipo panapotokea mateso ya mtu aliyeokoka kwenye maisha yake. Maisha yaliyobeba vurugu, maisha yaliyobeba sintofahamu, maisha ambayo hayaeleweki. Yaani mtu kisha hama huko, mtu anaweza akaelewa hicho. Ukiondoka kwenye maisha hayo, alafu mtu aje akuchukue akupeleke katikati. Mimi kuna wakati mwingine nasema Mungu ni wapi huko umenileta? Kwa sababu unaona kama vile ni wapi huku sasa? Unaona kama vile uko dunia nyingine. Kwa watu wenye maisha yasiyo na kibali na Mungu. Unashangaa, unasema jamani, kwani hao watu hawajaokoka? Kwani hao watu ni hivi? Yaani unajiuliza, lakini huna majibu, na kwao wanaona ni sawa. So wamejikabidhi, kunena kwa lugha wananena, kuhubiri wanahubiri, kusifu wanasifu, kila kitu wanafanya, kila kitu watafanya, na kuomba wataomba, kila kitu watafanya, lakini kibali ndio hamna. Na kama kibali hamna, kuna ukomo wa mahali ambapo huwezi vuka, ukapanda ukafikia mahali fulani. Kwa hiyo ndio hiyo hali ambayo nilikuwa naieleza mwanzo. Unafika mahali unataka kupenya, unataka upenye ufike, kuna mahali kama vile pale nataka nipenye nifike pale, utapaona lakini kufika huwezi fika. Una struggle, una maombi, una struggle na hivi, unaambia Mungu akufikishe, huwezi. Kwa sababu sio maombi yanamfikisha mtu hapo, ni kujitiisha kwako. Ninapokuwa nimejitiisha kwako, nakuwa sasa switch imewashwa, kila kitu kiko sawa, yani machine Helena, kila kitu ndani kiko sawa. Hitilafu zilizokuwepo malaika wamezishughulikia,